Achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia kichwa changu, achia kifua changu, achia kiuno changu, achia miguu yangu, achia mkono wangu wa kushoto, achia mkono wangu wa kulia, achia mwili mzima, achia viungo vyangu.
Achia kichwa changu, achia kifua changu, achia kiuno changu, achia miguu yangu, achia mkono wangu wa kushoto, achia mkono wangu wa kulia, achia mwili mzima, achia viungo vyangu.
Come out! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la
Come out! Kuna vitu sahihi vinatoka kama magamba yaliyomtoka Paulo, Sauli pale kwenye njia ya Dameski, vinaachia kwenye viungo vya mwili wako, vinaachia kwenye nafsi yako.
Vinaachia.
Unajua vimeanzia kwenye kichwa, mahali ambapo ndio headquarter ilipo.
Yes.
Yes. Kuna hali saizi unaisikia kichwani. Yes, hata kama ni kitambaa ambacho walikuwa wamekifunga kwa mafundo 7 kinakatika na kufunguka.
Yes. Kinakatika na kufunguka.
Na kitambaa hicho kinamaanisha kwamba walikuwa wamekuchukua msukule.
Yes.
Hata kama ni kitu ambacho wamekuzungushia kwenye kichwa, mfano wa kitambaa, kinakatika katika jina la Yesu Kristo,
Kinakatika katika jina la Yesu Kristo.
ili ya kwamba usitumike tena kwenye mlango wa msukule. Katika!
Katika.
Yes. Naona kichwa kinaachiliwa.
Kichwa kinaachiliwa.
Maana watu wengi wamechukuliwa msukule bila wao kujua kwamba wamechukuliwa msukule.
Yes.
Watu wengi wanatumikishwa bila wao kujua kwamba wanatumikishwa. Yes. Vichwa. Yes, nafsi zinaachiliwa. Maana nafsi kule kwenye kichwa kule mahali ambapo ufahamu, akili, nia, maamuzi, hisia, fikra, mawazo yalipo kule. Come out!
The mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes, sema kwa nguvu. Achia! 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vinafunguka
Vinafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Yale mafundo yaliyofungwa kwa kuloga, mafundo ya kichawi yaliyofungwa kwa kuloga,
Yes. Yes.
katika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kuna wengine ni uchawi kwa njia ya maneno, maneno tu yanageuka kuwa uchawi.
Uchawi kwa njia ya maneno.
Kuna wengine uchawi kwa njia ya vitendo, ya mawazo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kuanzia sasa, achia sasa hiyo nafsi, hicho kifua kiachie, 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 kiachie kwa jina la Yesu Kristo, kiachie, kiachie.
Katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa.
Wewe uliyeshikilia kifua changu, come out! Achia, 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 achia! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ile nguvu iliyowekwa hapo kutoka kwenye malango ya mauti au malango ya kuzimu ndio hiyo ambayo inaachia kifua.
Inaachia kifua.
Maana inaambatana na kansa ya matiti, inaambatana na blood pressure, high blood pressure, low blood pressure, inaambatana na abnormal circulation, blood circulation, inaambatana na vitu kadhaa huko kwenye mwili, hasa kwenye eneo la moyo, kwenye eneo la kifua, kwenye eneo la chembe ya moyo, kwenye eneo la mapafu, kwenye eneo la, katika jina la Yesu Kristo, kila kilichowekwa kifuani mwangu,
Katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichowekwa kifuani mwangu
kama ni nira na ikata, kama ni mzigo mzito na uondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninauondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ninauondoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninauondoa kwa neno la Kristo. Kwenye kiuno, mahali ambapo tumbo la uzazi la chakula, mahali ambapo kitovu, nyonga, mahali ambapo vitu vingi viko hapo, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, nira zote,
kwenye kiuno. Yes. Ninaamuru katika jina la Yesu
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Yes, hata kama ni majoka yamezunguka kiuno,
Majoka yaliyozunguka kiuno,
hata kama ni kamba zimezunguka kiuno,
hata kama mkanda kuzunguka kiuno, chochote kilichozunguka
chochote kilichozunguka ama kimekaa kwenye kizazi
ama kimekaa kwenye kizazi au kwenye tumbo la chakula, kwenye nyonga
au kwenye tumbo la chakula, kwenye nyonga na kinasimamia agano fulani,
na kinasimamia agano fulani, natamka katika jina la Yesu Kristo,
natamka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo,
katika
katika wewe nira, wewe kifungo, wewe fundo, katika wewe mzigo mzito,
wewe nira, wewe kifungo, wewe fundo, katika wewe mzigo mzito, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Maagano kwenye miguu,
Maagano kwenye miguu, madhabahu kwenye miguu,
madhabahu kwenye miguu, nguvu za mauti na kuzimu kwenye miguu,
nguvu za mauti na kuzimu katika miguu, kuanzia kwenye nyayo
kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye nyonga.
mpaka kwenye nyonga, natamka leo hiyo nguvu,
Natamka leo hiyo nguvu, hilo agano, hiyo madhabahu ya mauti ya kuzimu,
ya kuzimu
katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mizigo mizito yote, hirizi walizofunga mfano wa matofali,
Mizigo mizito yote, hirizi walizofunga kama matofali, katika jina la Yesu Kristo nazing'oa
katika jina la Yesu Kristo nazing'oa nazo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Yesu Kristo.
damu ya mwana kondoo, Yesu Kristo.
Ng'oka sasa mizigo mizito yote ng'oka katika jina la Yesu Kristo.
Mizigo mizito katika jina la Yesu Kristo.
Mkono wa kushoto walikoweka roho ya chuma ulete,
Mkono wa kushoto weka roho ya chuma ulete, mkono wa kulia waliweka roho ya chuma ulete,
mkono wa kulia walikoweka roho ya chuma ulete, kila udhaifu walioupanda huko
kila udhaifu waliopanda huko
kusababisha mikono yangu kuwa milegevu
kusababisha mikono yangu kuwa milegevu,
isiweze kupigana vita,
vijana
kokote walikonifungia,
waliponifungia,
iwe wamefunga mkono mmoja, iwe wamefunga mikono yote miwili,
iwe wamefungia mikono yote miwili
iwe ni mti nimefungiwa kwenye mti, au mahali pengine popote nilipounganishwa napo, kwa jina la Yesu Kristo,
au mahala pengine popote nilipounganishwa nao, kwa jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo, katika kwa damu ya Yesu Kristo, katika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika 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 katika, achia mikono yangu, achia mikono yangu, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia mikono yangu kwa damu ya Yesu Kristo, achia mikono yangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, achia mikono yangu kwa neno la Kristo, achia mikono yangu katika jina la Yesu Kristo.
Achia mikono yangu kwa damu ya Yesu Kristo, achia mikono yangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, achia mikono yangu kwa neno la Kristo, achia mikono yangu katika jina la Yesu Kristo, achia. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, tulia tu, nitakusomea. Iko kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia imeandika maneno haya: Yesu aliposhuka kutoka mlimani, Mathayo mlango wa 8 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Yesu aliposhuka kutoka mlimani, makutano makubwa ya watu wakamfuata. Mtu mmoja mwenye ukoma, hebu sema mwenye ukoma, akaja na kupiga magoti mbele yake akisema, Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Mara yule mtu akatakasika ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, hakikisha humwambii mtu yeyote, lakini nenda ukajionyeshe kwa makuhani na utoe sadaka uliyoamriwa au aliyoamuru Musa, iwe ushuhuda na uthibitisho kwao ya kwamba umepona. Natamka katika jina la Yesu Kristo,
Tamka katika jina la Yesu Kristo.
kila ukoma, kila ukoma, kila roho mfano wa ukoma, magonjwa yasiyotibika, magonjwa ya mauti, magonjwa sugu na kila aina ya ugonjwa uliokaa kwa sura kama ukoma, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, katika jina la Yesu Kristo, magonjwa ya ukoma, magonjwa yanayofanana na ukoma, naamuru sasa, yaachie, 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 yaachie.
Katika jina la Yesu Kristo.
Achia mwili wangu, achia mwili wangu. Kila roho iliyokaa mfano wa ukoma, agano lililokaa mfano wa ukoma, naamuru kuanzia sasa, liniachie kwa jina la Yesu Kristo, liniachie kwa damu ya Yesu Kristo, liniachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu, liniachie kwa neno la Kristo. Naamuru sasa, achia maisha yangu, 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 achia maisha yangu. Come out! Yes, vile vitu kama ukoma vinaanza kuachia kwenye damu yako, kwenye ngozi yako. Vitu mfano wa ukoma vinaanza kuachia sasa hivi. Shetani wala asikuogope kwamba mbona sivioni, maana imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi nasema katika Roho Mtakatifu vile ambavyo Roho ananionyesha, kuna vitu vinaachia sahihi kwenye damu yako, vinaachia sahihi kwenye ngozi yako, vinaachia sahihi kwenye mishipa, mirija na misuli na nyonga za mwili wako, vinaachia sahihi kwenye kila eneo linaloitwa kiungo cha mwili, hata kama ni kwenye mapafu, hata kama ni kwenye moyo, hata kama ni kwenye ini, hata kama ni kwenye figo, hata kama ni kwenye tumbo la uzazi, hata kama ni kwenye tumbo la chakula, hata kama ni kwenye viungo vya uzazi, hata kama ni kwenye mirija, hata kama maeneo yote, kuna kitu kinaachia sahihi. Iko nguvu ambayo inapita sahihi katika jina la Yesu Kristo, na inang'oa kila kitu, inafua kila kitu, inaharibu kila kitu, inaangamiza kila kitu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Inang'oa kila kitu, inang'oa kila kitu, inaharibu kila kitu, inaangamiza kila kitu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Biblia inasema Yesu akanyoosha mkono wake akasema, nataka utakasike, takasika.
Yes.
Akaweka ule mkono na ule mkono yule ndugu akatakasika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, kuna kitu sahihi kinatakasa mwili wako, kinatakasa uchumi wako, kinatakasa afya yako, kinatakasa nafsi yako, kinatakasa roho yako, kinatakasa maisha yako, kinatakasa maisha yako, kinatakasa maisha yako, kinatakasa maisha yako.
Kitu sahihi kinakata mwili wako, kinatakasa. Yes. Nafsi, roho yako, maisha yako, takasa, kinatakasa.
Kiko kitu ambacho kinatakasa sahihi maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Yes. Maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kiko kitu kinatakasa, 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 kinatakasa mali zako, maisha yako, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu
Kiko kitu kinatakasa sahihi, kinatakasa sahihi, kinatakasa ndoa yako, kinatakasa uzao wako, kinatakasa watoto wako, kinatakasa maisha yako, kinatakasa biashara yako, kinatakasa uchumi wako, kinatakasa fedha zako, kinatakasa mali zako, kinatakasa maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, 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 Takasika kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako, kila eneo la hitaji lako, Kama ni kwenye baraka, kwenye kibali, kibali kilichokosekana, kibali kilichokufa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kibali, baraka iliyouawa itakasike,
Takasika kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako, kila eneo la hitaji yako. Kama ni kwenye baraka, kwenye kibali, kibali kilichokosekana, kibali kilichokufa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kibali, baraka iliyouawa itakasike.
Iwe ni ndoa, iwe ni ndoa, iwe ni uzao, chochote ambacho
Iwe ni ndoa, iwe uzao, chochote ambacho hakijatakasika kitakasike.
hakijatakasika kitakasike. Ukoma uachie sasa, ukoma uachie sasa, ukoma uachie sasa, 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 ukoma achia kwa jina la Yesu Kristo.
Ukoma uachie sasa, uachie, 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 uachie.
Yes, ukoma kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, ukoma, achia, achia miili yetu, achia nafsi zetu, achia roho zetu, achia uchumi wetu, achia nyota zetu, achia ndoa zetu, achia uzao wetu, achia watoto wetu, achia elimu na ujuzi wetu, achia
Kwa nguvu za Roho Kwa neno la Kristo. Ukoma, achia, achia miili yetu, achia nafsi zetu, achia roho zetu, achia uchumi wetu, achia nyota zetu, achia elimu, achia
hatima zetu.
Hatima zetu.
Wewe ukoma, achia nguvu zetu za kumiliki na kutawala, achia biashara, kazi na ofisi zetu, achia afya zetu, achia ulinzi wa kimungu maishani mwetu.
Wewe ukoma, achia nguvu zetu za kumiliki na kutawala, achia biashara, kazi na achia afya zetu, achia
Wewe ukoma, achia afya yangu, achia vipawa, karama, huduma na wito na kusudi la Mungu maishani mwangu, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe ukoma, afya yangu, achia kusudi la Mungu maishani mwangu, achia achia achia
Come on! Yes, achia mume wangu, achia mke wangu. Wewe ukoma, achia, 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 Come out!
achia, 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 achia.
Katika jina la Yesu Kristo, Come out!
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, nakuamuru sasa, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Nakuamuru sasa, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out! Hey, come out! Come out! Wewe pepo la ukoma, come out! Spiritual husband, come out! Yes. Achia, achia,
Achia, achia,
achia, achia, achia, Come out!
achia, achia, achia.
Yes. Who are you?
Wewe ni nani?
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe uliyeshikilia afya hii, leo utaiachilia.
Wewe ulishikilia afya hii, Leo utaiachia.
Hata kama ni mizimu, leo utaiachilia.
Achia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out! Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Achia! Achia! Moto mzima! Moto mzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nguvu za Mtakatifu. Kwa neno la Kristo. Come out! Yes. Come out! Yes. Come out! Kila udhaifu kwenye mwili.
Kila udhaifu kwenye mwili.
Kila udhaifu kwenye mwili.
Kila udhaifu kwenye mwili.
Achia.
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 Achia. Achia. Achia. Achia.
Achia.
Come out! Come out! Come out! Mpaka kwenye damu. Ukoma unaitwa kisukari. Kauka sasa. Kauka sasa. Kauka sasa. Kauka sasa. Kauka sasa.
Yote inayobadilika kuwa kisukari, come out! Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kila aina katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, katika jina la Kristo, na kwa damu ya Kristo, na kwa nguvu za
Achia!
Come out.
Wewe wananiibia. Wewe mwizi. Wananiibia.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kuanzia sasa mizimu yote
Ninaamuru kuanzia sasa mizimu yote
Wewe niletee gari yangu. Wewe niletee gari yangu wewe.
kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo,
Niletee gari yangu.
kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, hii nguvu ya Mungu ambayo inamfungua iko juu yako pia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo,
Yes, kwa jina la Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo,
katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ukoma maishani mwangu ninaung'oa, ninaugua kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo, kila ukoma maishani mwangu ninaung'oa, ninaugua kwa jina la Yesu Kristo.
Ukoma unaoitwa spiritual husband,
Ukoma unaoitwa spiritual husband, come out.
ukoma unaoitwa spiritual husband,
Ukoma unaoitwa spiritual husband,
kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yangu, achia, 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 achia.
kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yako, achia, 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 achia.
Who are you? Who are you? Speak out. Who are you? Who are you? Fire over you. Fire upon you. Speak out. Who are you? Nini ambacho umefanya kwenye mahusiano yake? Kwenye mahusiano yake. Kwenye mahusiano yake. Sema kwa Yesu Kristo. Nini ambacho umefanya kwenye mahusiano yake? Nini ulichofanya kwenye mahusiano yake? Huyu nani wako? Nani wako huyu? Ongea, nani wako huyu? Mpaka uitwe. Nini ambacho umefanya kwenye maisha yake? Bwana huyu mzima kwa Yesu Kristo. Nini ulichofanya kwenye maisha yake? Zungumza haraka. Hasa kwenye eneo la mahusiano, eneo la ndoa. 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 Bwana huyu mzima kwa Yesu Kristo. Sema nini ambacho umefanya kwenye eneo la mahusiano yake kuharibu? Eh? Huyu ni nani wako? Nani wako huyu? Ni nani wako? Bwana huyu mzima kwa Yesu Kristo. Sema huyu nani wako?
Ya muunganiko kati ya binti huyu na spiritual husband na mzimu wa kiume, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja, na vunja, na bomoa, na vunja, na bomoa, na vunja kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika kila mahusiano, ushirika, mawasiliano, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba. Kila ukoma kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, ninauvua, ninaung'oa, ninauharibu, ninauangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Ukoma, come out! Come out! Yes, come out! Achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili. Wewe ulikaa kwenye kizazi upande huo wa kulia, katika jina la Yesu Kristo. Ng'oka! Yes, wanang'oka kweli kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka! Yes. Ng'oka! Come out!
Walete gari yangu.
Yes. Come out! Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mzimu wa kiume, roho ya wafu ya kiume unayeshikilia mabinti, na kuamuru sasa, achia mwili, achia, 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 achia. Tunakata hizo kamba, tunakata hiyo minyororo kwa jina la Yesu Kristo. Katika kwa damu ya Yesu Kristo, katika kwa damu ya Yesu Kristo, katika kwa jina la Yesu Kristo, katika kwa damu ya Yesu Kristo. Come out! Yes, katika jina la Yesu Kristo. Come out! Kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Come out! Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Come out! Kwa neno la Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo.